Also, the increment of money to county governments has provoked mixed reactions from elected leaders on who should be responsible for the funds. Nominated Senator Beatrice Elachi says that the allocation of money to the counties was intended to ensure more funds were availed at grassroots level to promote devolution. Her sentiments were shared by West Pokot Senator Professor John Lonyangapuo and Governor Simon Kachapin and Kapenguria Member of Parliament Samuel Moroto.
Kwa miaka 50 ukitembea nyumbani unaonako magari. Najua kule Western hatukuwa tunaona, tulikuwa tunaona kidogo, na Pokot mlikuwa mnaona eh? Si ndio mnaanza kuonja sasa? Mwambie mheshimiwa, jambo la muhimu ni kuhakikisha pesa ikuje nyumbani na ifanye kazi vizuri vizuri, na sisemi ikuje pia gavana haribu, hapana.
Senator ni oversight of money ambayo imeenda county government. Wakasahau kutenga pesa na wakampa uwezo wa jumbe ya National Assembly. Kumbe hawa pia hawataki hii nyumba ngine iive vizuri.
Na sisi tuliambia senators, mheshimiwa senator atakuja hapa. Tulianza kama magovernors tukasema sisi ni familia ya devolution. Tukiwa Mombasa tukasema hatujui hawa National Assembly kama ni kweli ni marafiki ya karibu sana. Sasa watu tukakutana Mombasa tukasema tushikane sisi kwa sababu sisi ni devolution ndio imetuleta zaidi.